Ninayo majina hapa ya waheshimiwa wabunge ambao wameomba kuchangia hoja hii ya Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira. Na tutaanza na Mheshimiwa Michael Constantino Mwakamo, atafuatiwa na Mheshimiwa Juma Usonge Hamad, Mheshimiwa Simai Hassan Sadik ajiandae. Wabunge wote mtakuwa mkichangia kwa dakika 5.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kunipa nafasi na kuwa wa kwanza kwenye kuchangia hotuba ya ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, ofisi ambayo ndugu yangu Mzee wa Mzenga anaiwakilisha. Kwanza kabisa nimpongeze yeye na viongozi wote ambao wako wizarani kwake kwa namna ambavyo wanatekeleza majukumu ya serikali, na kwa kuwa muda ni mchache sana, naomba akubaliane nami kwamba nilichokitamka kama pongezi kinatoka ndani ya nafsi ya moyo wangu. Lakini mchango wangu leo nimeomba nichangie kwenye eneo hili kwa sababu ya kutaka kuzungumza swala moja ambalo nililielewa wakati Mheshimiwa Rais anafanya uapishaji wa baraza la mawaziri, alipowaambia mawaziri na taasisi za serikali kwa lengo la kuwahudumia Watanzania ni vizuri wakawa na mawasiliano ili kumaliza kero na changamoto ambazo Watanzania zinawakabili. Sasa mimi kwa jinsi nilivyomuelewa Mheshimiwa Rais na nia yake ilivyo njema ya kutaka vyombo vya serikali viisaidie nchi hii na hasa kwenye kuondoa changamoto ambazo Watanzania wanao, nimeona nianzie hapo kwenye kutoa mchango wangu kwenye wizara hii ambayo ndugu yangu Mzee wa Mzenga, jirani yangu pale wa jimbo, yupo. Na nimeamua nichangie hapa kwa kumkumbusha yeye na viongozi wengine.
Mheshimiwa Mwakamo, huyo mzee wa Mizenga ndo nani?
Mheshimiwa Waziri Jafo, naomba.
Basi tunamtambua namna hiyo humu ndani.
Asante.
Asante sana.
Asante Mheshimiwa Spika. Sasa Mheshimiwa Waziri, lipo jambo ambalo linaendelea ambalo mkurugenzi wa NEMC, na nashukuru ametambulishwa, yupo pale jimboni Kibaha. Vyombo hivi vimeshindwa kuwasiliana vizuri. TAMISEMI walitenga pesa kwa ajili ya kupeleka pale kuendesha mradi mkubwa wa ujenzi wa shule ya sekondari, lakini pia TAMISEMI walitoa maagizo mbalimbali, maeneo ya pale yalipimwa kwa utaratibu wa kisheria, lakini kwa masikitiko makubwa wizara au ofisi ya NEMC imetoa zuio kwa maana eneo lile lisiendelee na ujenzi. Kitu kinachosikitisha, wananchi wamepata taharuki kubwa, na taharuki hii imesababishwa na wao kwa sababu hilo eneo lilishapimwa, limepimwa kwenye mpango wa matumizi bora ya ardhi, limepangiwa matumizi mbalimbali, na bahati nzuri au mbaya serikali wameuza viwanja kwenye maeneo hayo na wananchi wamenunua viwanja hivyo kwa shughuli mbalimbali. Vipo viwanda vimeshaanza kujengwa na vibali wanatoa hao hao NEMC. Lakini kinachosikitisha, mwezi uliopita huu wametoa zuio la kuendelea na ujenzi wa shule ya sekondari, jambo ambalo limewashtua watu wengi, jambo ambalo limesababisha changamoto kubwa, na mpaka hivi ninavyozungumza wale walionunua viwanja kwenye eneo lile wananipigia simu wakiwa wanataka kuweka utaratibu wa kwenda kuishtaki halmashauri kwa sababu ndio wamewauzia viwanja ambavyo vimezuiwa na NEMC. Sasa nilitaka nimwambie Mheshimiwa Waziri kwamba awe makini na hawa NEMC kwa sababu ni wao ambao wametoa vibali vya ujenzi, lakini hao hao tena waliotoa idhini ya eneo lile kupimwa, lakini hao hao wenyewe ndio wanatoa eneo hilo kuzuia lisijengwe. Na kinachosikitisha sana, wanaenda kuzuia miradi ambayo inajengwa ya serikali, lakini ile miradi ambayo watu wanakwenda kuomba vibali kwao wanawapa pasipo mashaka. Sasa wanaleta taharuki kwa jamii, na eneo hilo ambalo wanalizuia tayari kuna jengo la halmashauri limejengwa pale, limejengwa kwa gharama kubwa ya pesa za serikali. Sasa sijaelewa zuio hii ni kwa ajili ya sekondari tu au zuio hili na ile jengo la serikali linavunjwa? Lakini pia sijaelewa kwa zuio hili walilolitoa na vile viwanda walivyotoa kibali wao wanaenda kuvibomoa, na kama watavibomoa wale wenye viwanda ambavyo wameviendeleza watawapa fidia ya namna gani? Najua muda ni mchache, lakini ninaamini mengi nitazungumza na Mheshimiwa Waziri pale ambapo patapatikana nafasi.
Asante sana.
Naomba kuunga mkono hoja.